Profesa Jumanne Kishimba atafuatiwa na Mheshimiwa Ikupa Stella Alex.
Ya, asante sana.
Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa ajiandae.
Asante sana Naibu Spika. Kwanza nashukuru kwa kunipatia nafasi ya kuchangia kwenye mjadala huu wa LATI. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha uongozi imara na ushujaa wa hali ya juu sana wakati huu wa ugonjwa wa korona na mtiririko wa uchumi, kuporomoka kwa uchumi duniani. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nawashukuru wapiga kura wangu wa jimbo la Kahama mjini kwa kuniazima kura zao kwa miaka 5, na mimi nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu na serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwajibu na kutimiza kile tulichoahidi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeisoma vizuri ripoti nzima ya kamati ya LATI na nimefuatilia michango mingi sana ya waheshimiwa wabunge ya CAG alivyoeleza CAG na mapendekezo yake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo kubwa sana naliona hapa ni swala la wizi, Mheshimiwa Naibu Spika. Na ukiangalia kesi zilivyo sasa hivi ni nyingi sana za wizi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye mashirika ya umma na kwenye halmashauri zetu. Na hata ukifuatilia ziara ya Mheshimiwa Rais na waheshimiwa mawaziri, asilimia kubwa wanalalamikia wizi kila mahala. Hata juzi hapa, bahati nzuri, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kinafundisha wahasibu na chenyewe kimeibiwa. Hata bodi ya uhasibu na yenyewe imeibiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, CAG na Mheshimiwa Waziri wa Fedha yuko hapa. Hawa vijana wanaoajiriwa kwanza lazima anatoka shule, kwenye shule ambayo inafundisha maadili mema, inafundisha uwe mwaminifu, na faili lako likienda lazima usiwe na doa. Sasa wanaenda kupambana na wizi. Wengine wamesoma seminari, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa nini serikali haifikirii sasa kuanzisha chuo cha wizi? Maana yangu Mheshimiwa Naibu Spika, anapochaguliwa mtu kwa sifa ya uaminifu kwenda kupambana na wezi, anaenda kupambana nao namna gani? Afadhali apite kwenye chuo hicho kwa miezi 3 ajue brain ya wizi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, polisi wanafundishwa bunduki lakini hawajawahi kuwa majambazi. Mheshimiwa Naibu Spika, wanajeshi wanafundishwa mpaka mabomu, hawajawahi kusikia wameteka. Lakini hawa vijana wetu, Mheshimiwa Naibu Spika, tutawamalizia gerezani. Hali ya wizi ni mbaya sana. Hata sisi kwenye taasisi binafsi, Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya wizi ni mbaya sana. Tungeomba sana, najua ni suala gumu sana na ni geni, lakini tutafanya namna gani? Mtu hajui wizi na faili la ajira linataka uwe mwaminifu, mwadilifu. Unaenda kupambana, unatoka Mzumbe, Mheshimiwa Naibu Spika, University, unaenda kupewa National Housing, lile dude kubwa kama lile, hujui chochote, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na CAG, mnaweza mkatafuta jina lingine kama kulitamka jina kwamba ni chuo cha wizi, mnaweza mkafikiria jina lingine, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna haja ya msingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ni vizuri tufikirie sana. Kuna hii sheria yetu ya uzabuni, Mheshimiwa Naibu Spika, ya tenda, ofisi ya sheria ya manunuzi. Ni kwa nini tenda isiwe wazi, Mheshimiwa Naibu Spika? Nchi nyingi sasa hivi duniani zimeanza tenda kuwa wazi. Kama wewe unajenga hospitali, unawaruhusu watu wote wanaleta tenda, kila tenda zote, kila mtu anasoma ya mwenzie na huyu anasoma ya mwenzie. Kitakachotokea Mheshimiwa Naibu Spika, hata kama ulipanga milioni 200, wale wanaweza kufika milioni 100, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo serikali itakuwa ndio mnufaika mkubwa zaidi kuliko sasa hivi. Wewe unajifungia unasema walete watu tenda, wewe unasema una 200, na siri zikivuja mle ndani, wale wanaotenda wataishia pale pale ulipoishia wewe. Lakini kama itakuwa wazi, sheria ya manunuzi, Mheshimiwa Naibu Spika, itatusaidia sana sana sana. Lako Naibu Spika ni suala la consultant. Mheshimiwa Naibu Spika, Mimi ukinipa ushauri au consultant kwa hili jengo siwezi kulipunguza sana, nitaongeza, kwa sababu mimi nalipwa 10% ya gharama. Kwa nini sheria isibadilike, yeye alipwe pasenti ya kusevu au pasenti ya faida kama shughuli ile ni ya kibiashara? Unapompa mshauri au consultant pasenti 10 ya mradi, ataongeza vitu vingi mno ili pasenti 10 yake, Mheshimiwa Naibu Spika, ipatikane. Tungeomba sana wenzetu wa CAG na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ingawaje muda wetu wa kurudi kwenye kura umekaribia, kama tutakaporudi ni sheria ambayo inaweza ikatusaidia sana kupunguza huu mgogoro. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la wizi, Mheshimiwa Naibu Spika, kweli ni kubwa sana sana sana. Hata mimi na wasiwasi humu ndani, CAG hajaona wizi mwingine. Kuna miradi mingine, Mheshimiwa Naibu Spika, haina faida yoyote, lakini imependekezwa, lakini kilichojengwa ni sawa, lakini mradi ule una faida au una sababu? Ni tatizo kubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Baada ya mchango huo, naunga mkono hoja, naunga mkono kamati na wapa pongezi sana. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa wabunge, mtagundua kwa nini ametunukiwa cheo cha kuwa profesa. Kila wakati lazima aje na jambo jipya. Mheshimiwa Ikupa Stella Alex atachangia kwa dakika 10, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa dakika 5. Mheshimiwa Dr. Mollel ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru kwa nafasi ya kuweza kuchangia katika hoja hii ya kamati ya kudumu ya Bunge ya serikali, hesabu za serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba niweze kuchangia kwa ufupi sana katika eneo la mikopo ambayo inatolewa na halmashauri zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mikopo hii inayotolewa na halmashauri zetu kwa kweli imekuwa na mafanikio makubwa sana kama ambavyo waheshimiwa wabunge wenzangu wameweza kuchangia, na hasa niweze kuzungumzia kwenye eneo la watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo bunge lako tukufu liliweza kupitisha ile sheria ya tengeo la 2% katika halmashauri zetu kwa kundi la watu wenye ulemavu, tunaona kabisa kwamba eneo hili limekuwa na mafanikio makubwa sambamba na matarajio ya sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, ikumbukwe kwamba mikopo hii na imewekwa ama imeweza kuridhiwa kutokana na hali ya watu wenye ulemavu ilivyokuwa hapo awali. Tunafahamu kabisa kwamba kundi la watu wenye ulemavu lilikuwa linakutana na changamoto nyingi sana kwenye taasisi zetu za fedha. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanashindwa kukopesheka katika maeneo haya ya taasisi za fedha kulingana na masharti kwamba yalikuwa ni magumu na ambayo wao walikuwa hawayawezi. Lakini kupitia uwepo wa mikopo hii, serikali yetu ya awamu ya tano inayo mafanikio makubwa sana ambayo inajivunia kupitia uwepo wa mikopo hii. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa aliweza kuridhia kabisa kwamba sheria hii iweze kuwepo, na bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika pia liliweza kuona kwamba kuna umuhimu kabisa wa kuwepo kwa tengeo la 2%. Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio ni makubwa, mafanikio ni mengi ya uwepo wa 2% kwa watu wenye ulemavu, na watu wenye ulemavu wenyewe wamekuwa ni mashahidi na mashuhuda wakubwa sana wa uwepo wa mikopo hii. Ikumbukwe kwamba mwezi Februari watu wenye ulemavu ndani ya nchi yetu ya Tanzania waliweza kuandaa kongamano kubwa sana. Mimi mwenyewe nilihudhuria kongamano lile, lilijumuisha watu wenye ulemavu kutoka Tanzania nzima, lakini wengi walikuwa ni kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Waliweza kuishukuru serikali sana kwa kusema kwamba sasa sisi watu wenye ulemavu tumeacha kuwa ombaomba, tumeacha kuwa tegemezi. Na hatimaye pale, Mheshimiwa Naibu Spika, kitu ambacho kilifanyika kilikuwa ni kitu kikubwa na cha kufurahisha. Kwa kuonyesha hilo, waliweza kuchanga shilingi milioni 1 kwamba sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwepo wa mikopo hii. Sasa hivi sisi sio ombaomba, tunachanga hela ya kuchukua fomu ya kugombea urais Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Na fedha hii iliweza kukabidhiwa kwa katibu mkuu wa chama ambaye aliwakilishwa na katibu wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mheshimiwa Naibu Spika, mikopo ambayo imekwisha kutolewa mpaka sasa hivi ni ya thamani ya hela nyingi zaidi ya bilioni 3.9 imekwisha kutolewa kwa watu, kwa makundi ya watu wenye ulemavu na wanaendelea kunufaika nayo katika maeneo mbalimbali ambayo mimi nimefanya ziara ndani ya nchi ya Tanzania. Nimefanya ziara karibu mikoa yote. Daima zilikuwa ni salamu za pongezi, salamu za shukurani kwa serikali ya awamu ya tano, kwa Mheshimiwa Rais wetu na kwa viongozi wetu wote, kwamba hakika wanaishukuru serikali ya awamu ya tano kwa sababu sasa hivi wao sio ombaomba tena, sio tegemezi tena, na hatimaye watu wenye ulemavu wamekuwa na matani yao. Mwingine anakwambia mimi sasa hivi bwana, hata nikipita barabarani nimependeza, niko smart na wadada wananigombea. Kwa hiyo wamekuwa wakisema hivyo kwamba kwa kweli hali zao zimekuwa nzuri sana. Kubwa ambalo ninaomba niweze kulizungumza Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba sasa halmashauri zetu ziendelee kujitahidi kutenga hii 10% kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ili sasa zile ndoto za watu wenye ulemavu ziendelee kufikiwa kila itwapo leo. Lakini pia niendelee kutoa rai kwa watu wenye ulemavu wenyewe kuendelea kujitokeza kuchangamkia fursa hizi, kwa sababu katika maeneo mengi ambayo nimefanya ziara kumekuwa na changamoto kwamba watu wenye ulemavu fedha zinakuwepo, lakini wao wenyewe wamekuwa hawajitokezi kuchangamkia fursa hizi. Kwa hiyo nitoe rai sana kwa watu wenye ulemavu kujitokeza kuchangamkia fursa hizi. Mifano tunayo, waige mifano ya wenzao ambao tayari wamekwisha kukopeshwa mpaka bajaji, mpaka wengine wamefungua mpaka na viwanda. Shukurani ni nyingi mno za watu wenye ulemavu. Lakini pia nitoe rai kwa wenzangu wenye ulemavu kwamba kupitia mikopo hii, hebu tuonyeshe uaminifu. Nimekuwa nikisema kwamba ukiaminiwa kwa kidogo, hebu aminika. Kundi la watu wenye ulemavu tuonyeshe mfano kwamba tunakopeshwa, lakini tunakopesheka kupitia urejeshaji wetu. Tuwe mfano katika kurejesha mikopo hii ili sasa na wengine waweze kupatiwa mikopo hii. Wengi wamekuwa wakisema kwamba kwa nini isitolewe kama ruzuku? Bado hatujafika huko kwa kutoa mikopo hii kama ruzuku. Sasa hivi ni mikopo ambayo inatakiwa irejeshwe kwa sababu kundi la watu wenye ulemavu ni kubwa. Kwa hiyo unapokopa na kurejesha unatoa fursa kwa wenzako kuweza kukopa mikopo hii. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuyasema haya machache, ninaomba niendelee kuunga mkono na mimi hoja hii ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa. Asante kwa nafasi.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Mollel, Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula ajiandae.